Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na response au the way Harmonize alivyojibu kufuatia vitu ambavyo vimetokea siku ya jana, ambapo hii bwana imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewagusa watu wengi sana, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Harmonize bwana tumemwona bwana sasa hivi amekuwa akifanya ngoma nyingi sana ambazo zinawagusa watu wengi kwa nyanja tofauti tofauti, kiimani, burudani na vitu vingine kama hivyo, pia inaelimisha, anaburudisha pia. So Harmonize amefanya kazi na Jane Miso, kazi ya wimbo wa Injili Omoyo Remix, lakini pia vile vile kabla ya kuachia wimbo huo Januari, Harmonize aliachia ngoma inayokwenda kwa jina la Mwaka Wangu, moja kati ya inspirational song kali sana ambazo watu wengi sana kiukweli wamevutiwa nazo. Na siku ya jana nilikuletea update leo mapema kabisa asubuhi nilikuletea update kuhusiana na ngoma hiyo ya Mwaka Wangu kutokea kumimpress au kufanya moja kati ya watumishi wa Mungu ambaye huyu hapa bwana ni mchungaji ambaye anafahamika kwa jina la GeorDavie, ambapo bwana yeye amefunguka kwamba anaupenda sana wimbo huo wa Harmonize ambao unakwenda kwa jina la Mwaka Wangu, na pia vile vile amedai kwamba ni wimbo mzuri, una mashairi mazuri. Harmonize amemsifu Mungu na inavyoelekea ni kwamba Harmonize yuko njiani kuokoka na vitu vingine kama hivyo. So wimbo huo wa Mwaka Wangu bwana umechezwa kwa mara ya kwanza kabisa, ndio maana tukasema kwamba Harmonize unaweza kusema kwamba ameandika historia, amevunja record kwa ngoma yake ya Mwaka Wangu kuchezwa kanisani, katika kanisa la mchungaji huyo ambaye anafahamika kwa jina hilo la GeorDavie. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So tokea ngoma hiyo ichezwe bwana, imesambaa sana mitandaoni na watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na hiyo ngoma. Ngoma inakwenda kwa jina la Mwaka Wangu bwana, na mchungaji mwenyewe amefunguka akisema kabisa kwamba anatamani Tanzania nzima ifahamu kwamba yeye anaikubali ngoma hiyo na amemsifia sana Harmonize kwa kazi aliyofanya katika ngoma hiyo. So leo bwana Harmonize amejibu vitu vyote hivyo ambavyo mchungaji huyo amevizungumza akiwa pale kanisani kwake.
Ni mzuri. Mimi ningependa Tanzania wajue kwamba nabii mkuu amependa wimbo wa Harmonize.
Ya, hayo ni moja kati ya maneno ambayo amesikika mchungaji huyo au nabii GeorDavie alivyokuwa akizungumzia ngoma hiyo ya Harmonize. Lakini pia vile vile hakuishia hapo, mwanzoni kabisa ilikuwa hivi, hebu msikilize kidogo hapa.
Kuna wimbo huwa nausikia kwenye redio yetu kama wiki hii moja nimeusikia unaimbwa, sijui nani aliimba ule wimbo unasema mwaka huu ni mwaka wangu. Ni nani yule aliimba? Harmonize. Tunao ule wimbo tu.
Ya, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Sasa siku hii ya leo bwana ni kwamba Harmonize bwana amereplay au amejibu kuhusiana na hiyo impression ya mchungaji huyo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Harmonize ameposti video au kipande cha video ambacho kinamuonyesha mchungaji huyo akiwa anazungumzia wimbo huo. Alafu bwana pale chini akaandika kwamba amen nabii, alafu akaweka pale emoji ya kushukuru, alafu akasema kwamba Dr. GeorDavie, insha Allah siku moja ningefurahi sana kutembelea nyumba hii ya Mungu, call me Bakhresa. Ameandika hivyo Harmonize. Amesema kwamba anatamani kwanza kabisa ameshukuru na pia vile vile anatamani siku moja atembelee nyumba hiyo ya Mungu. Yaani siku moja Harmonize bwana anatamani aende kanisani kwa mchungaji huyo GeorDavie. So of course baada ya hapo akaandika pale call me Bakhresa, ambapo tumeona kama hii ni kama vile title ambayo amekuwa akiitumia sasa hivi ni kama siku ya pili hivi, na ambapo inasemekana kwamba sasa hivi hiyo ndo nickname yake mpya Harmonize bwana ajiita Bakhresa. Lakini pia vile vile kuna wadau wanadai kwamba hiyo ndiyo ngoma yake mpya ambayo inakuja hivi karibuni, itakuwa inakwenda kwa jina hilo la Bakhresa. So watu wengi sana hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano Angela mwenyewe amekuja hapa ameandika Bakhresa kwa herufi kubwa, lakini pia vile vile watu wengine kibao kama vile kuna mtu hapa amesema kwamba bwana ukienda usisahau kukooa kidogo, wewe unakwenda kwa jina la Kenny Mchambuzi. Amesema hivyo kwamba Harmonize bwana akienda kanisani kwa GeorDavie Arusha, basi asisahau kukohoa kidogo. Of course hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wanapenda, ndio maana hata katika ngoma ya ule wimbo wa Omoyo Remix watu walikuwa wanasisitiza kwamba Harmonize asisahau kukohoa. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Mo Savage 26 amesema bwana we mtoto wa Kiislamu hutakiwi kuingia kanisani. Roboti 06 amesema kwamba bwana sawa umeimba gospel ila ndo utumie sauti ya Okay. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Elizabeth Samuel 3 amesema kwamba bwana, alafu unakuta kuna mijitu karibu kundi la watu 100 linapambana na Konde Boy. Poleni, hili ni jeshi la mtu mmoja lililozungukwa na ulinzi wa Mungu, mtaumia. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, kama masiala hivi, kumbe Hamo ndo anazidi kupepea tu. Anakwenda kwa jina la Ronald Mwinuka ameandika hivyo. Breezy Brown amesema kwamba bwana, mwaka wangu is my favorite song. Yani amesema kwamba ni mwaka wangu, wimbo wa Harmonize huo wa mwaka wangu ndio wimbo wake bora ambao anaupenda kutoka kwa Harmonize. Pretty Baba Shop amesema bwana, kiukweli mchungaji huyu mbona kama wa mchongo. Songea Pictures amesema bwana, karibu sana Songea jamani. Mtu mwingine amesema kwamba bwana, nabii kasahau kitu kimoja tu ambacho ni cha mchongo sana. Kitu chenyewe ni hiki kokoko yao yao. Nicholas Filipo Kato ameandika hivyo. Bal Jose amesema bwana, Harmonize apewe uzee wa kanisa tafadhali. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Akili 5000 amesema bwana, alafu nisimshabikie Konde. Kudadadeki niacheni mimi ni shabiki wa Konde forever, Konde Boy. Oh yeah. Kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana, it's huyu hapa anaitwa It's Ray amesema kwamba bwana, nabii mwenyewe ametuacha hoi, safi sana. Kuna mtu anaitwa Ziggy wa kimataifa amesema naye oka sasa mwanangu tufungue kanisa Jeshi Church. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, Konde Boy mzee wa fursa. Kuna mtu amesema brother, sikushauri uende. Kuna jamaa mwingine amesema bwana, kiukweli Konde family sasa hivi kila kitu kimenyooka, hakuna Mungu kama wewe yawe, na baraka zimezidi kuingia. Tunasema inshallah kwa ajili ya Allah. Mudi Msomali ameandika hivyo. Dastan Ngutido amesema bwana, hii nyimbo hata mimi huwa naipenda kuisikiliza sana pindi ninapokuwa job, yani ninapokuwa kazini nimechoka, una upungufu wa unanipa nguvu. Anasema kwamba huu wimbo wa mwaka wangu unampa nguvu na kuamini kwamba napaswa kujituma zaidi mwaka huu maana ni wangu. So hicho ndio kitu ambacho nitakuwa nazungumza kwamba Harmonize bwana amekuwa ni mmoja kati ya watunzi wazuri sana, hususan katika engo hiyo, pia ukiachana na mapiano, pia vile vile katika engo hiyo ya kuachia ngoma ambazo ni inspirational song. Kwa mfano tunaona ngoma nyingi sana za kuwatia watu moyo na kuwatia watu nguvu, na kweli zinafanya kazi kama nilivyokusomea hapa katika comment, baadhi ya watu walivyokuja kuweka maoni yao. Hata mchungaji mwenyewe ameikubali nyimbo mpya kabisa ya mwaka huu hapa 2022, nyimbo ya kwanza kabisa Harmonize ku release ya mwaka wangu, kwa sababu katika ngoma ambazo nyingine kwa zimepita pia kule Harmonize ameshaachia inspirational song nyingi sana za kuwapa watu moyo na vitu vingine kama hivyo, waendelee kupambana, kama vile Never Give Up na Matatizo na ngoma nyingine kibao. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Unazungumziaje swala hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa ajili ya kupata update. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.